Yes, kuna ndugu yangu nataka kumjibu hapa. Mohamed. Mohamed, heshima ni kitu ya maana. Na leo nikiwa hapa na huyu mbuzi, ni mbuzi ambaye amefugwa mahali ambapo imeruhusiwa na mwenyewe amehakikisha kwamba majirani hawateseki ama harufu na kinyesi haiendi kwa majirani.
Sasa wewe unataka kunitisha?
Just because you have
Ah, muweze kufungulia mafi kwa barabara alafu mseme tunyamaze.
Bro, funga.
Lazima tutaifunga. Unajua tabia yenu, mmezoea kubully watu hapa.
Leo ndo yako na leo ndo sasa itakoma.
No, because mnaishi kwa nyumba mzuri alafu nafungulia maskini kinyesi kwa barabara.
We have to block this.
Till you haina shida, block na ikirudi kwangu we will sue you.
Naona hii sewage. Nyinyi ndio mmefungulia kwenda kwa barabara na tunaifunga sasa hivi.
Geoffrey Mosiria, enough is enough. Sasa hapo wewe umezidi. Every time there's a problem, Somalis, Somalis, Somalis. Every single time is the Somali community who are making the headlines. Unatufanya tuonekane kama sisi ndio sura ya tatizo yote hapa Nairobi. It's like we are the ones who create all these problems in Nairobi. And for your information, we are the ones who are running this city.
So Mohamed, umesema you are running this city. I don't disagree with you and we appreciate the good work our Somali brothers and the Muslim community are doing in Nairobi, especially in Eastleigh and South C. Wameajiri vijana, wameweka biashara, wamejenga magorofa. So I appreciate what they are doing. But stop dragging my name na kunikosanisha na ndugu zangu wa Somali. Eh? Yaani mtu afungulie kinyesi kwenda kwa barabara tumruhusu tu kwa sababu yeye ni wa jamii ya Kisomali? Hapana. Lazima sheria ifuatwe, ndugu yangu. Hata ndugu zangu wa Somali wamenipigia simu wakiniambia niachane na wewe, nisikujibu, lakini nataka nikujibu ndugu yangu Moha. Acha kuharibia ndugu zako wa Somali jina kwenye mtandao ukisema kwamba wao tu wafungulie sewer iende kwa barabara wavunje sheria kwamba they are right. No. Moha, tafadhali usinikosanishe na ndugu zangu wa familia ama jamii ya Kisomali. I'm more Somali than you. Nimerescue watoto wengi wa Kisomali ambao wamedhulumiwa kuliko wewe. Nimerescue watoto wengi wameteswa mpaka wazee kutoka kwa streets wa Somali kukuliko wewe. So, what have you done for the community? You are shouting on social media kutaka kuniharibia jina na kunikosanisha na marafiki zangu ambao ni jamii ya Wasomali. Nataka kuambia jamii ya Wasomali hivi. Mimi sina shida na mtu na waheshimu na tumefanya kazi vizuri sana. Nimekuja pale BBS Mall tumesafisha na tumefagia hapo nje na tumetembea na management na ni mall mzuri sana ambayo imeprovide parking. Nimekuja pale Jam Street, tumefungua hiyo Jam Street, nikitembea na viongozi wa jamii ya Kisomali na wananiheshimu na wanapenda kazi yangu. So wewe Moha umeingia kwenye mitandao unaanza kusema ati you are running this city. Sijakataa na tuna appreciate kwamba Somalis have really invested in Nairobi, but isifikie mahali unajaribu kunikosanisha na jamii ambayo tunaheshimiana, ambayo imenishika mkono kwa kunisupport kwa ile kazi ambayo tunafanya kuhakikisha kuna order. Na nilipokuwa South C sikujipeleka pale, niliitwa na mtu wa jamii ya Kisomali akiniambia kuna jirani yake ambaye ni Msomali amefungulia sewage na ni untouchable na anatishia watu, na akienda kuulizwa anasema hakuna kitu mtafanya. Amechimba septic tank, hiyo kinyesi kichaa kwa septic, badala afurute ameconnect pipe ambayo inaenda kwa storm water drainage system. So wakati nafanya kazi, ni kosa lipi nimefanya? Eh? Ni kosa lipi nimelifanya? Wewe Moha unaanza kugeneralize ati Mosiria unakosea Wasomali. Kwa hivyo Msomali avunje sheria asiambiwe umevunja sheria akiharibia wengine. My brother, stop dragging my name into your petty business. Focus on your journalism. Eh? I've responded to you because you are trying to clout chase on social media and there's nothing you are doing. Why can't you go and focus on doing important things in the society? Hmm? Mbona usiende urescue watoto wa Kisomali ambao wanatahiriwa pale Northeastern, wasichana ambao hawafai kutahiriwa? Mbona usiende ku rescue watoto ambao wanaingia kwa ndoa za mapema? Eh? Moha, nakuheshimu sana. Na kwa sababu ya hiyo nimekusamea, nitakutafutia mbuzi moja kama hiyo kule, ndio utoe hizo hasira zako za kutaka kuleta tribalism na dragging me into tribalism. I'm not a tribalist. I respect each and every tribe. I respect each and every person. I don't serve specific community and I don't hate any community. I love and respect my Somali brothers. Mi mwenyewe nimesilimu, ni ile sijamalizia hiyo process. Mosiria Yusufu Haji hapa. Alafu nataka kudrag Yusufu kwa vitu ambayo haifai.
Uliona Kasipul alikuwa na clout chase na jina kwa sababu yeye namjua, yeye ni kiki alikuwa anatafuta, ndiye aende kuokota maokoto pale Eastleigh na South C, najua ni njaa inamsumbua. Lakini wewe mtu mwenye uko na profession ya journalism, but out of focus, you are trying to drag me into petty things. My friend, there are serious things to talk about for the Somali community. How do we assist them? How do we guide them? They have invested. How do we help them to be compliant in terms of environmental conservation? Not about you trying to drag us into petty issues. Ati Mosiria ameguza Msomali, ati anachukia Wasomali. Why should I hate a Somali? And personally, I'm a friend to all Somalis. I've rescued a number of Somalis. Eh? Nimerescue Wasomali wengi sana. Sasa wewe, shida yako iko wapi? Nitafute kama uko na shida. Last time I looked for you when you were trying to drag me into such kind of petty businesses. Last time ulisema ati mimi nasumbua mama wa Kisomali nikiwaambia waache kumwaga takataka kwa drainage system pale Eastleigh na kuambia wafungue barabara pale Cham Street. So my friend, I think you are too personal. You need to focus on important things. Na kama una kazi, ukuje nikupatie kazi ya kunicover kama journalist. Natafuta journalist wa kunisaidia kucover video stories kwa ground vile tuna change society. So I have a job for you, Mohammed. Instead of being too idle, kama I give you a job of covering, I'll pay you for my salary.